Wahenga siku zote wanasema kwamba kitanda hakizai alamu. Karibu mwanafamilia wa 69 Media kwenye kipindi chako cha Love Zone, ambapo hiki ni kipindi chako cha mapenzi ambapo unapata ujumbe mbalimbali, mafunzo mbalimbali ya mahusiano na maisha yote kwa ujumla. Langu jina ni Deogratias Msovila, ukipenda ni Tedeo Mpemba ama Mr. Love Zone.
Langu jina ni Rebecca Shembilu, ila wengi wananifahamu kama vile Sweet Lady.
Ehe, sasa leo mtazamaji wangu tuna mada kabambe humu ndani ambayo inasema, je, ni sahihi wapenzi kupata mtoto kabla ya ndoa?
Je, ni sahihi wapenzi kupata watoto au mtoto kabla ya ndoa?
Mtoto kabla ya ndoa.
Mtazamaji wa 69 Media bidi sasa utuambie, je, ni sahihi au sio sahihi? Lakini mimi bwana, kwa upande wangu ni kwamba sio sahihi, kwa sababu mnakuwa mmevunja kwanza amri ya 6.
Hapo mnakuwa mmezini kwa upande wa Kikristo, lakini kwa upande wa Kiislamu nao inakuwa ni mojawapo umetenda maovu.
Kwa sisi Umezini.
Umezini
Pia sana sana inakuwa kama vile umekuwa umewadhalilisha wazazi,
kivipi?
kwa sababu hakuna mzazi ambaye anafurahia amwone binti yake ana mimba alafu hajatolewa barua wala hajaolewa. Yani zile process zile ambazo kama vile utamaduni wetu sisi wa Kitanzania haujafanyika, alafu ghafla tu anamwona binti yake ana mimba. Kiukweli ndio maana hata baadhi ya makabila huwa wanalipishwa fine. Yani kwa mfano
Hiyo nimeona asilimia kubwa wengi sana wanalipishwa faini.
yani makabila mengi sana mimi nadhani wanalipishwa faini kama sio 300,000, 400,000, 200,000 hivyo.
Wengine wananunua hadi vitu vya shangazi kaja, sio vitenge,
Ni kama vile yani ni kama vile unaomba msamaha.
kuomba msamaha kwa kile kilichofanyika.
Lakini pia kwa staili hiyo ndio maana single mother wanakuwa wengi. Na sasa hivi wadada wanakuambia kuwa single mother ni jambo la kawaida tu.
Kwa sasa hivi wamama wengi sana ni single mother, wako wengi sana sana.
Sana, yani mtu yani single mother wako wengi sana.
Ipo siku tutakuja na mada kabambe ya kuwazungumzia masingle mother humu ndani ya kipindi cha Love Zone.
Ingawa single mother wengine ni wa kujitakia, wengine sio wa kujitakia. Mwingine tu ni changamoto mbalimbali, lakini mwingine ni kwamba tu vile labda alikuwa asikilizi yale maadili ambayo anapewa na wazazi wake. Unajua basi sasa hivi kuna baadhi ya mabinti, yani unakuta binti asikii, yani ukimwambia kitu fulani usifanye, sasa mwambie nenda kakifanye kile kitu.
Sasa kwa upande mwingine wanasemaga kwamba ile mimba inakuja bila kutarajiwa kabla ya ndoa.
Hapana, yani mkiwa pale kwenye tendo unajua kabisa kwanza ile ni tendo la ndoa, hili ni tendo la ndoa na hakuna mtu ambaye ajui matokeo yake.
Matokeo kila mtu lazima awe anayajua nini kitatokea.
Matokeo hakuna mtu, hata sasa hivi hata mtu darasa 6 anajua. Sasa wewe
Hata shule ya msingi tunaona wanafunzi wanafundishwa mapema zaidi.
ndio, kwa hiyo mtu unakosa unajua kwamba hapa kuna kitu fulani kitaenda kutokea.
Inabidi nitumie njia fulani, njia fulani
Ingawa sasa wengine wanakwambia ni bahati mbaya, lakini ndio hivyo, kitanda kizai alamu.
kabisa. Kitanda kizai alamu kabisa.
Yani kitu kisha kifanya matokeo lazima yanakuwepo. Ni aidha yawe mabaya au mazuri.
Ila kwa upande mwingine wazazi huwa wanatamani binti yao, yani kabla ya kuingia kwenye ndoa asiwe amezaa.
Kwenye ndoa. Wengi, ila sasa nyie sasa hivi wanaume, mwanaume kwamba hivi mwanaume hadi upewe penzi na mwanamke ndio unajua kwamba anakupenda. Tena ikiwezekana akikuzalia tena huyo mtoto awe copyright. Eti kwamba mnasema mnaoa, lakini hapana, ingekuwa ni hivyo basi single mother asingekuwepo.
Na kwa upande mwingine hata sisi wanaume wanasemaga lazima uonje, je, yaliyomo yamo, ili kwa sababu gani?
Saa sana nguo dukani lazima ujaribishe kwanza ili
Kwa sababu gani wanaogopa? Unajua kama sisi wa Kristo kwenye ndoa zetu ni ngumu, haswa ni ngumu, kwa sababu umeshaingia na mwenzio ndani, mmeshafunga ndoa kabisa, ana matatizo ya uzazi kidogo,
Alafu labda ana matatizo kidogo ya uzazi, lakini matatizo ya uzazi yanatibika.
ndio yanatibika, na asilimia kubwa lawama nyingi wanapewa wanawake, lakini ukija ukiangalia hata wanaume nao
Sometimes unajua hata nyinyi wanaume mko mna tatizo. Ngoja nikupe story moja hivi.
tunakuwa na nipe story.
Kuna mkaka mmoja hivi alikuwa ana mahusiano na mwanamke wake. Siku zikaenda, siku zikawa wiki, wiki ikawa miezi, hivyo miezi ikawa miaka. Wakawa hapati mtoto. Yule mwanaume akaanza kumwambia yule mke wake, mbona unizalie?
Ujue ingawa nyewe wanaume mnasema kwamba hivi, yani wewe mwanaume ukiwa na mwanamke wako afu hajakuzalia miaka yote unaonekana kama vile una upungufu wewe mwanaume.
Mhm.
Ehe, tena unasikia mku anakuambia unanitukanisha juu kwa mwanangu. Yaani unamuona kama vile mwanangu labda hawezi kukizi hilo tendo ili muweze kupata watoto. Kwa hiyo basi yule kaka miaka ikaenda akawa hajapata watoto. Siku moja yule mwanamke akamwambia hivi, basi mimi niache, maana miaka 7 tayari wamekaa.
Amwache amtafute mtu mwingine.
Yule mwanamke akamwambia basi mimi naomba uniache mpenzi, wewe katafute mwanamke mwingine, labda mimi sio riziki yako.
Mhm. Ehe.
Umenipata?
Ehe. Na hapo wameshafunga ndoa.
Na hapana, ni kama hivyo tu, sogea nikae.
Hawapo kwenye ndoa. Ehe, sogea nikae.
Ehe, sogea nikae.
Mm.
Basi yule mwanamke, lakini mimi najiuliza kwamba hivi, kwa nini hakupata akili ya kwenda kufanya matibabu ya kiafya uzazi?
Mm.
Nashindwa kuelewa. Labda changamoto labda ilikuwa ni pesa, au labda unajua kuna ule unamuelewesha mwenzako kwamba tufanye hiki, lakini anakuwa mbishi, yote yanawezekana.
Hapo unakuta yani upande mmoja wanaogopeana kutoa siri. Unakuta mwanaume ana tatizo lakini hataki mke wake ajue.
Basi wakaachana.
Mm.
Yule mwanamke akapata mwanaume mwingine. Mungu si asmani bwana, yule mwanamke alizaa watoto hao watatu mapacha.
Watatu. Ah, hongera kwake sana.
Yule mwanaume jamani, yani alitamani kama vile asimame katikati ya mji aseme jamani hawa ni watoto wangu, lakini hawezi. Na yeye mdau akawa amemtafuta mtu mwingine wa kuishi naye, lakini ola akakosa.
Wa kuishi naye bora.
Umeona? Na kipindi ambapo anaishi na yule mpenzi wake wa mara kwanza alikuwa anamsema sema kama ulivyosema wako jamani, waishwagi maneno wako wanaongea.
Mm. Wanaongea sana.
Ehe, unakuta mkwe anasema jamani, mbona nizalie? Mimi nataka jukuu, unajaza tu kazi kujaza tu choo sio na nini, lakini kumbe sometimes wako kwamba changamoto pia nyinyi mnakuwaga nazo nyinyi watoto wa kiume. Kwa basi ndio hivyo jamani, kwa hapo kuna la kujifunza.
Chingine na dini, hata dini inahamasisha sana watu kwamba wasizae.
Ndio maana kanisani unaulizwa kabisa. Kwanza kanisani wanasema kidini zaidi au kiroho zaidi.
Mm.
Ukiwa mfano mimi nina mimba, umeona?
Mm.
Nishajua sasa mimi nina mimba na mpenzi wangu pia naye anajua. Unakuta bado mimba bado haijawa kubwa, bado ina wiki 2 au mwezi mmoja.
Ina wiki 2, mwezi mmoja.
Kwa hiyo tunasema hivi sasa hapa mpenzi nenda kafanye zile taratibu zote, zile process zote zile kwa ajili ya kunioa mimi, umeona?
Mm.
Kanisani ikigundulika ndoa inakuwa ifungwi, aidha ifungwe au isifungwe, lakini pia kama ikifungwa lazima mchungaji awaambie pale pale wakati pale wakati ambao anafungisha ndoa pale kanisani anasema kabisa nyie mlizini.
Hey, ukweli uambiwe.
Ehe, lakini kama mimba inakuwa ni kubwa kwamba labda mchungaji kagundua, lakini kama mimba ni ndogo afu mchungaji akiwa hajagundua, wewe ndio ambao utakuja kupata na matatizo. Yaani kiroho zaidi au kidini zaidi wanasema kwamba hivi kama yule mwanamke ndani alikuwa na mtoto wa kike, basi baba alimuoa mama pamoja na ule mtoto.
Mm. Mm.
Kama ule mama alikuwa mtoto wa kiume tumboni, basi ule baba na ule mtoto wake wa kiume ambaye yupo tumboni walimuoa huyo mwanamke.
Ila kwa upande mwingine nikiangalia kwa ndoa za sasa hivi, asilimia kubwa kwa upande wa Waislamu naonaga kwamba mwanamke akiwa amepewa ujauzito, mwanaume anafanya haraka zaidi afunge naye ndoa kabla hajajifungua.
Lakini labda tunatofautiana upande wa dini. Yaani sio kwamba ndoa ifungwe, inafungwa, lakini mnakuwa mmevunja, sasa umevunja kama vile niseme ni mkataba, ni hivyo, yani yale masharti yale haujazingatia.
Ehe, inafungwa kabisa. Lakini na kwenye ndoa za sasa hivi asilimia kubwa lazima ukute mwanamke yuko na mtoto kwanza, afu ndo anakuja anaolewa.
Ehe.
Hiyo ni mimi naiona. Afu sasa unakuta anaolewa tena, kama kwa Wakristo unakuta amezaa, lakini anakuja kuolewa. Akija kuolewa anavaa shati jeupe.
La mimi ninavyojua kisheria zaidi kabisa au kidini kabisa, shela jeupe anavaa yule mwanamke ambaye ni bikra.
Mm. Kidini. Ehe, haswa kabisa.
Ehe. Lakini sasa hivi unakuta mtu anakuambia mimi huyu nilikuwa naye kwenye mahusiano miaka 20, kwa sasa hivi wanafunga ndoa lakini wanavaa gauni jeupe. Sasa hilo swali nimekwenda hapa kumuuliza mchungaji.
Eh.
Sheria zimebadilika na taratibu?
Eh. Ama inakuwaje hapo?
Ehe, maana sasa hivi kila anayefunga ndoa amevaa gauni jeupe.
Ama ndo hivyo kuvaa nguo nyeupe kila mtu aonekane ni fashion.
Au ni fashion. Labda imekuwa ni fashion.
Inaweza ikawa hivyo ni fashion.
Lakini mimi ninavyojua kabisa gauni jeupe, shela jeupe anavaa yule mwanamke ambaye ni bikra kabisa, ambaye hajawahi kufanya tendo la ndoa hata siku moja.
Na asilimia kubwa wengine napo unakuta mtoto anazaliwa nje ya ndoa, lakini mwanaume ukuta anamficha, amwambii yule hata mke wake.
Kwamba nina mtoto yuko nje. Hii nayo ni changamoto hata kwenye familia tunaziona huko.
Hapo mwanaume unakuwa unamnyima ule mtoto wako mwenyewe, unamnyima yale mahitaji yake ya msingi. Kwa
Umweke wazi mke wako, bwana, bwana, katika pita pita zangu huko nina mtoto mmoja.
yani kiufupi Yeah. Yani kiufupi tunabidi kila mtu amweke wazi mwenzie. Yani unajua mimi ninavyojua, mkiwa mnaanza vile kwenye mahusiano lazima kwanza mwanze kuulizana, unaitwa nani? Una umri gani? Umezaliwa mwaka gani?
Una umri gani?
Kabila gani? Yani hivi kuna yale maswali fulani hivi lazima uulizwe, yani una watoto au una mtoto? Yani hivyo. Lakini ndio hivyo, watu wengine ni waongo. Mwingine anakuambia sina mtoto na kimwangalia unajua sasa huyu kaenda leba mara tatu. Lakini anakuambia sina mtoto hata mmoja.
Na anamkana hapo mtoto wake.
Kati hapo unakuwa unamnyima yale mahitaji baadhi ya mahitaji kwa mtoto wako, yale mahitaji ya msingi kabisa unakuwa unamnyima mtoto wako.
Sasa hapa nina swali moja hivi. Je, mtoto wako anapaswa kuwa sababu ya kufunga wewe ndoa?
Yeah, inawezekana ikawa ni sababu.
Kwamba mtoto ameshazaliwa, lazima kinachofuata hapo ni ndoa tu.
Ni ndoa. Kwa sababu mimi
Kwa sababu unakuta mmekaa kwenye uchumba wenu, tunaitaga teremka tukae. Kwamba leo pale unakuta mmekaa miaka 10, 15. Mtoto inaweza ikawa ni sababu mojawapo mkaingia kwenye ndoa. Hilo nalo kwangu mimi naliona jambo zuri sana.
Ndio, ni kweli, ni inakuwaga ni hivyo, yani mtoto anakuwa ni sababu ya nyie kufunga ndoa. Kwa sababu mtoto kashaunganisha, nyie tayari ni wazazi. Hamna budi mfunge tu ndoa ili mtoto aweze kupata yale malezi bora, pia aweze kupata yale malezi pande zote mbili, kwa baba na mama.
Kabisa.
Ila unakuta sometime unakuta yani yule mzazi wa binti anakataa mwanae asiolewe hata kama amezaa na ule mwanaume. Ngoja nikupe story moja hivi, mimi story hiyo story ilinigusa kiukweli.
Nasemaje?
Kuna mtu fulani hivi sasa hivi ameshakuwa tayari maarufu maarufu, ni ana hela, baba mmoja hivi. Siku moja alikuwa anatoa historia yake. Akasema kwamba kipindi yeye yuko chuo alikuwa machinga, anauza udi, anatembeza udi yani. Sasa katika harakati hizo za kusoma afu pia ni machinga, akawa amepata mpenzi. Umeona huyo mpenzi kwao ni wakishua mboga saba. Ehe. Sasa huku na huku yule mwanamke akaenda kusema nyumbani, mimi jamani nimepata mchumba. Babake akasema niletee. Sawa, siku zikapangwa, yule mwanaume akaenda kwa yule binti. Alipofika pale yule baba akamwambia hivi, mimi binti yangu sikuozeshi. Binti yangu nimemsomesha kwa pesa nyingi sana. Hivi jaribu kuvaa kiatu changu, wewe ndio ungekuwa baba. Ungekubali kweli binti yako kumwozesha kwa mtu ambaye bado hajajipata, yani ni hali ya chini kabisa. Umeona?
Huwezi kukubali kama ukiwa baba.
Huwezi kukubali, si ndio? Mimi mwenyewe binafsi sikukubali.
Huwezi kukubali.
Basi yule baba alipomwambia vile, yule ambaye sasa itakiwa awe mkwe wake, yule mkwe akaamua aondoke. Kaona hapa sio riziki yangu. Lakini unajua bana, upendo ni upendo. Unajua watu wakishakuwa wanapendana wamependana tu.
Kabisa.
Basi yule mwanaume akaamua na yule dada sasa wafanye tendo la ndoa ili wapate mtoto. Huku na huku yule dada akazaa. Yule baba yake sasa na yule binti akasema hivi, haijalishi umezaa na mwanangu, mimi nitalea mjukuu wangu pamoja na mwanangu. Umenipata?
Kabisa.
Siku zikaenda bwana. Sasa yule kaka si bado ni machinga anatembeza udi. Huku na huku akapita sehemu moja hivi gereji. Hiyo gereji kumbe pale kuna mume ambaye ni amemuoa yule binti na dada yake.
Ana dada yake.
Aha, ehe. Kwa hiyo yule ni shemeji yake, umeona?
Shemeji.
Anafanya pale kazi pale gereji. Sasa katika unajua ushakuwa machinga lazima uwe unatembea, usipanda dada tu unakuwa unatembea ni kijiwe hadi kijiwe. Basi kufika pale huku na huku ongea ongea kwa kusalimiana salimiana, mambo vipi nini? Huku na huku yule shemeji yule, yani yule mume ambaye ehe akampiga picha miguu yake. Unajua kwa unatembea sana, unajua baba zetu za vumbi huku. Yaani kama kwenye lami lakini lazima upate vumbi mpaka juu ya mguu, ehe, au mpaka kwenye kope.
Mpaka miguuni, nguo au kama umevaa nguo ndefu lazima ziwe zimechafuka chini.
Ehe, sasa alikuwa amevaa tu pensi, umeona? Kwa hiyo yule mwenzie yule sasa yule shemeji mwenzie akampiga picha. Alivompiga picha, ile picha yule mkaka akatuma kwa baba mkwe.
Kwa baba mkwe.
Baba mkwe akamfuadia binti yake, binti yangu, huyu ndo kijana ambaye ulikuwa huyu ndo kijana ambaye umeniletea, unataka nikuozeshe.
Umemuoa.
Binti naye akamfuadia mpenzi wake.
Huyo sasa huyo machinga Sasa yani muda wote machinga kashatoka kwenye shughuli zake kwa jioni jioni usiku, mida ya kwa kama vile saa 2 hivi, kashaanza kuswali nini, katulia pale.
Huyo machinga
Ndo anafungua anakuta na hiyo. Yani anakwambia hivi, ile siku nilimwambia Mwenyezi Mungu naomba umpe miaka mingi sana huyu mzee ili anione kipindi ambapo nitakuwa nimejipata, nitakuwa na riski kubwa.
utakuwa una riziki kubwa.
Ehe, umeona?
Kabisa.
Kweli bwana, sasa hivi yani ni mtu fulani hivi mwenye pesa zake. Nadhani watu wengi sana wanamjua jina lake nalificha.
Je, jamii inapaswa kuhukumu wapenzi wanaopata mtoto kabla ya ndoa? Jamii yetu hii tunayoishi nayo mtaani, je, ina jukumu la kuhukumu kwenye swala hili la kupata mtoto nje ya ndoa?
Unajua mtu anaweza hata kitu asihusike nacho, sio mwanafamilia, yani sio mwanafamilia mwenzenu, lakini akakulaumu.
Ehe, kabisa.
Ehe.
Hata kwenye ndugu napo unakuta wanakulaumu kwa kile ulichokifanya. Hata wengine wanaweza wakaingia yani kwenye mambo ya kukutenga kabisa kwenye familia.
Wanakulaumu sana. Unatengwa, baadhi ya familia unatengwa. Kwa mfano binti wa mchungaji azae kabla ya ndoa anatengwa.
Kabla ya ndoa. Kwa sababu pale kama unamwaibisha babako, na babako unakuta ni askofu ama mchungaji wa kanisa,
Yaani ni kiongozi tu wa dini, lakini lazima utatengwa tu, familia itakutenga.
lazima utengwe.
Ila sisi unajua bwana, wamama sisi tuna huruma, huwezi kumwacha mtoto wako bwana anatanga tanga. Lakini pia tusisahau ule msemo anasema hivi, mtoto akiunyia mkono ukati.
Huwezi kuukata, utauosha, maisha mengine yataendelea.
Unauosha tu, maisha mengine yanaendelea. Pia binadamu inabidi tujifunze kusamehe. Pia unajua kuna baadhi ya maisha katika yale makosa ambayo umekupitia kwenye maisha yako ndio ambayo yanakuwa kama vile ni funzo la wewe kujifunza kwamba kitu fulani nilikosea hapa, kweli nimejifunza. Unajua mimi na marafiki zangu wameshazaa. Mimi mpaka rafiki yangu moja hivi nampenda sana, niambia hivi, Rebecca, usikimbilie kabisa, usizae, acha tulia kwanza. Tena nikienda kwao kumsalimia, maana bado anaishi kwao ingawa na mtoto, ananisindikiza mpaka ananiambia boda boda wasikudanganye kwa barabarani.
Kwa hiyo kwao
Ni rafiki yangu huyo.
wasikupe chipsi wala vilifti.
Wasikushawishi tena mdogo wangu wakati tuko sawa, umeona? Sasa rafiki mwingine anakwambiaje?
Mwingine hakuambii, anakushawishi na wewe uingie kwenye huo mfumo.
Anakushawishi. Mwingine anakwambia zaa, mpango mzima sasa ni kuzaa, lakini yani kama mimi kiukweli kwenye familia yetu ukizaa kabla ya ndoa, Mungu wangu, kikao cha ukoo, yani kinakujadili wewe.
Kinakaa kukujadili. Mtazamaji wangu wa 69 Media, unaweza ukachangia maoni yako kupitia hapo hapo chini kwenye comment kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Je, ni sahihi wapenzi kupata mtoto kabla ya ndoa? Comment hapo chini, na unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunafahamika kama 69 Media TZ, lakini kwa upande wengine kule kwenye YouTube tunafahamika kama 69 Media Pro. Langu jina wanaita Deogratias Msovela, ukipenda ni Tedeo Mpemba ama Mr. Love Zone.
Langu jina ni Rebecca Shembilu, ila watu wengi sana wananifahamu kama Sweet Lady.